Bismillah.
Karibuni katika kipindi chetu cha maisha ughaibuni, lakini sasa tupo katika maisha ambayo ndani ya Tanzania na TYRESE tunazidi kumwaga moto hapa. Na TYRESE pale tulipoishia pale wakati uko
Ni kituoni pale.
kituoni pale unashauriwa kwenda kupelekwa hospitali.
Nipe hospitali au mimi na
Lakini kabla kuendelea, tuwaambie watazamaji wetu msisahau kusubscribe, pia msisahau kuchoose na kucomment pia. Na namba zetu za simu ni zile zile 0713 21 24 34.
Ndio.
Namba yetu ya Voda pia ni 0756 21 24 35. Hizo ni namba zetu zinaweza kutupata kwenye WhatsApp na kutupigia kawaida. Kwa hiyo tunaendelea bado na kipindi chetu cha maisha ughaibuni. Kipindi kilisimama kidogo, lakini kidogo tumeona turudi na TYRESE kidogo, maana watu wengine kupatikana kidogo inakuwa ni tabu kidogo. Kwa hiyo tumerudi na TYRESE hizi mradi tumalizie story yake ya maisha ambayo ya ndani ya Bongo pia. Kwa hiyo tuendelee pale tulipoishia pale.
Tulipoishia pale. Basi bwana mzee baba, basi umeona sasa baada ya siku ile sasa nipo zangu pale kituoni, si unajua zile wazee wananiambia bwana wewe jinsi ulivyoumia hapa inabidi sasa tukupeleke hospitali na nini. Sasa mimi nikifikiria tena miziki ya hospitali, yani ya kwenda hospitali huko nitakwenda kubaki. Mimi naambia bwana nyinyi kama vipi tuende zetu nyumbani tu, kwa sababu kile kituo kipo karibu na mtaani kwetu. Basi mimi katika wakati pale mimi nikalia bwana wanipeleke mtaani. Kweli wakaenda wakatoa taarifa mtaani. Mwanangu, si unajua bwana bi mkubwa hawezi kukataa, si unajua mzazi mwanae bwana, mama ni mama tu.
Mama ni mama.
Basi ikabidi nirudi sasa pale mtaani mwanangu, nikarudi mtaani pale, bi mkubwa yeye mixer ile kunikanda kanda, si unajua zile kunikanda kanda. Bi mkubwa na kila akiongea bwana tulia hapa sipo, yani hapa da, yani hizo, yani huo moto uliokuja nao, huo moto uliokuja nao huko, huyo kama huko mshazoea huko hela zenu mnatafuta kwa staili hiyo, basi hapa yani hapa muda, yani muda si mrefu yani unakufa.
Muda wote unaweza ukafa.
Nikakaa nikafikiria, nikiangalia naye kazi zenyewe, si unajua zile bongo kazi zenyewe hamna, afu mwenyewe nikafikiria hapa nitakwendaje, afu na tena kipindi kile si unajua tena mzee baba napiga lia nini, na mimi nikaona sio kweli, si unajua zile nikaona hapa sio kweli bwana.
Kazi hamna.
Sasa nikawa nafikiria sasa hapa mimi nitakaa hapa mtaani hapa, niendelee kukaa mtaani, afu na mwenyewe pia nina mwani, si unajua zile. Nikaona hapa sio kweli. Sasa mimi nikawa natoka, yani si unajua nimekuja pale kutibiwa na makovu makovu na nini, si unajua zile. Sasa bibi mkubwa ananiambia bwana, nayo inabidi ufanye uache mambo yako bwana. Sasa hivi sitaki nikuone unatoka kwenda sehemu yoyote na nini ile, ukitaka chochote kile mimi nitajitahidi, au sio bwana? Kula utakula na nini, lakini usitoke tu kwenda huko, na sitaki marafiki wa ajabu ajabu, si unajua zile. Nikamwambia mama, mimi kwanza marafiki wa ajabu ajabu sina, ni mwenyewe unajua jeshi la mtu mmoja ile hapa. Sina marafiki na wala utaona marafiki, si unajua zile. Basi kwa mimi sitaki uondoke basi. Mimi nikaona hapa ngoja nifanye vitu sasa kwa kumridhisha familia, si unajua zile mzee, yani asije akaona na mzee, si unajua na pressure, asije akaona mtoto kaja katoka zake kaburu huko kaja kunipa pressure tu, bora angebaki huko huko, si unajua zile.
Za mzazi.
Mzazi mimi mwenyewe nikaona no sweat, ngoja sasa hivi nizime ngoma nitakuwa naiwasha usiku, natoka naenda kubabua huko usiku, nikirudi nini ile sana, si unajua zile. Basi sasa usiku mzee nikawa ile mimi ndo nafunga geti mtaani pale. Mimi ndo wa mwisho, si unajua zile, na mimi ndo watoto wa kiume pale, inabidi nifunge geti nihakikishe kila kitu, ile mazingira yote yako poa.
Fresh, yeah.
Kweli mzee, ile saa 5 ile watu wote washaingia ndani, mimi kweli naenda nafunga geti, labda nategesha sometime alamu yangu mzee, ikifika saa 6 tu au saa 7 natoka naamka, si unajua zile mzee baba, naamka tap na nyata kwanza, sifungui geti, nabinjuka ni pap, napanda nadondokea upande wa pili, naenda zangu huko nyatu nyatu, si unajua ile kuna mijengo, mtoa mjengo kwa mjengo kwa majirani, si unajua zile na nyatia nyatia majirani, kinyatia majirani, kibinjuka uani, si unajua zile mzee baba, naangalia angalia mandhari design sekta sekta ambazo zilisahaulika nje na nini.
Nazijua zile.
Sometime moja nikichezesha kama umejipindua kufunga mlango, kazi unayo, si unajua zile mzee, kuna zile umerudi uko mitungi labda saa 4 usiku, si unajua zile umetoka zako klabu wapi, umerudi kimitungi mitungi ile umejisahau ile umeingia labda ndio hujafunga mlango, basi mimi nikiuchezesha sometime moja ile, au nikiangalia kwanza sometime naupiga tochi kwanza, nikipiga tochi nikiona kuna sekta kuna mali, si unajua zile, naona hapa mali zipo hizi, basi baridi Mimi natoa bisibisi yangu na bisibisi yangu moja hiyo inaitwa bisibisi malaya hiyo.
Mm.
Hiyo mzee baba kitasa chochote inafungua hiyo.
Bwana.
Hiyo mzee kitasa chochote inafungua, inacheza na hivi vitasa vyenu vya 20,000 25 hivi.
Kama hicho hapo
Kama kile kazi itakuwepo kidogo.
kile kile cha bei.
Kile kazi kile cha bei kazi kile kitakuwepo. Kuna vitasa vyao hivi vya 20,000 30,000 vinavyouzwa uzwa vile vya mitaani mule vya 20 30 vya nyumba nyumba za Uswahilini hizo.
Vile vya mtaani vile.
Acha vile vitasa vya 70,000 sijui laki, kitasa kweli, achana na vile.
Mm.
Kuna hivi vitasa vya hizi funguo ambazo zinaingia hivi unazungusha mara moja mara mbili tu imo.
Imefunguka imo.
Zile funguo zile hata unachongesha zinakuwa zinafanana fanana zile.
Eh.
Basi vile yani nishazivunja vunja sana. Si unajua zile mzee baba.
Mm.
Nikichukua ile bisibisi yangu ile nikitekenya tu mara mbili mara tatu tu, afu na ubana ule na kuna kile kitasa kuna bolti moja ndefu iko nje ya box ambayo ndio inakaa kuna ile lock ya kushikia mlango hivi ile ambayo ndio inakaa ndani yake.
Ah. Ah.
Sasa ile mimi naibana ile fresh ile na kisha haichezi ile, afu naingiza pale kwenye kitobo cha kuwekea ufunguo kile, nachelesha kile nachelesha mpaka niupate ule mkasi ambao unaingia kule, ile lock ambayo inaenda kule, kata kata zile lock zake zile.
Eh. Zile.
Nikishaupata ule pale ule na ubana ule, afu naingiza ile bisibisi na ubinua kwa juu hivi, afu ile nahakikisha nakwenda nao mzee baba na ubinua hivi, mara unasikia kata, unajua zile mpaka unasikia kata, basi ujue hapo kitu ile mambo yamejipa.
Mm. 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 Ah. Mm. Mm.
Basi nauchezeshea ule mlango tap, nafungua, nikishaingia tu, nikiingia ndani nachezesha nanga yake dakika 5 nyingi, si unajua zile mzee baba, dakika 5 nyingi.
Mm.
Nashangaa mzee nini nimecheza sometime moja kama ndo umerudi ile usingizi wa mitungi mitungi, najua huyu akiingia saa hizi huyu kwenye saa 9 9 pale ndio usingizi umekolea saa 10 10 ile.
Mm.
Pale usingizi mtamu sana, kile kiubaridi kile, hamna mtu pale anayeamka.
Kibaridi kile. Alafu kwa nini wezi wanapenda kuiba sana alfajiri?
Na ndio mida ile ndio mida. Sasa watu wana experience na vile.
Washabobea na usingizi.
Watu wana experience na kazi zao.
Kwa hiyo mzee Mtorijo mpaka sasa hivi mtaalamu wa kufungua. Eh?
Mimi nishastaafu bwana vitu hivi.
Ah, unajua mtaalamu wa kufungua.
Hapana, sasa hivi nishastaafu bwana, sasa hivi vitu hivyo sisi tuna familia, tuna majukumu, sasa hivi tunaangalia familia.
Ah, okay, ha.
Hiyo ilikuwa before, past tense, ni vitu vilivyopita.
Ah, okay. Yeah. Vilivyopita eh.
Umeona bwana? Basi mzee baba, sasa ile mzee nikishafungua naangalia mzee napoza, lazima tu ukirudi kwanza, yani kama simu umesahau kulala nayo, kama ulikuwa mitungi mitungi utalala nayo muda mwingine mfukoni, lakini kama umekumbuka lazima utaweka simu mezani pale.
Mm.
Muda mwingine utakuta mtu kalala na viatu, katoka kwa zake klabu, kashalewa, au ndio umerudi tu, ulikuwa uko normal tu, umetoka kazini ushalewa, usingizi wa uchovu wa kazini na nini, unamkuta mtu leo umefungua mlango, umemkuta yuko na mkewe nini wamelala pale.
Mm.
Ukiangalia kwenye dressing table unakuta simu pale, mitambo yao miwili ipo kwenye chaji nini, unaangalia jinsi ambayo imevaliwa leo, unaiona kabisa ina mkanda, si unajua zile imetundikwa pale, ile ile yenye mkanda ile, unacheza nayo unakuta kuna waleti mule, si unajua zile unaangalia na mazingira yale, yani mazingira ambayo ulikuwa unacheza nayo ni yale mazingira ambayo mepesi kuuzika, yale ya kambia ni fast tu unachukua hela, si unajua zile laptop, umeona bwana, simu hizi umeona bwana, labda kamera, umekuta kamera, sala ajabu nini mezani, chain hizi silver silver, si unajua zile basi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini au labda umekuta ubao plasma, sisi tunaita plasma za TV za flat hizi za kisasa, sisi tunaita plasma.
Mm.
Unakuta plasma ya kibabe ile ukutani, basi ile unafungua kwanza zile siku zake, kama ndio iko ukutani au ndio kama ndio ile la kwa mezani tu limekaa mezani kiulaini tu unaichomoa tu.
Mm. Mm.
Basi bwana, nikachomoa ile mzee baba tata tata, natia kwenye roba langu usiku hiyo, afu ile na dera langu, yani ile dera ile unaweza ukapishana, unaweza kusema mchumba, ni labda ile tunajua alfajiri ile wamama wanaenda kununua sokoni, machinjioni kwenda kuuza supu, yani mida ya saa 10 11 ni mida ambayo wafanyabiashara wanaamka amka sana sana, wengi sana ni wamama, ni kwenda za masokoni kustoku vitu na kwenda machinjioni.
Mm. Vitu masokoni. Mm. Mm. Mm.
Basi zeo sometime moja unakula baibui mzee baba na ushungi na nini, unajua zile usiku hiyo, yani mtu sometime aje, yani hamna suspect yani.
Mm.
Basi kwa hata kukutana na nyungu muda mwingine sasa hizi wewe unaitikia hivi tu kimya buyu kali, alafu huna habari.
Mm. Mm. Mm.
Basi mzee baba ile ikawa mimi nacheza nao sasa mtaa kwa mtaa, si unajua zile.
Mm.
Nikawaburuza pale mtaani, nikawaburuza pale mtaani, nikawaburuza pale mtaani, wakawa wanaweka kibonge sasa.
Mm. Utampataje huyu?
Huyu mtu nani? Huyu fulani analia.
Kesho fulani analia, si unajua zile, yani nimewaburuza buruza pale kitaa.
Mm.
Afu sasa wanamtafuta mchawi na hawamjui.
Nani?
Afu mimi asubuhi nini niko ndani buyu kali, sema natoka sometimes napiga simu kwa mwanangu mmoja kule Kinondoni, oa niletee gramu 5 hapo au gramu 10. Sasa unajua nina mazaga tayari.
Mm.
Mimi naweza nikatoka mara moja nikamwambia mama, naenda Kariakoo mara moja, nikienda Kariakoo naenda kuuza design zangu.
Mm.
Au naenda Mzizima, umeona, au naenda Jangwani, naenda kuuza sekta zangu. Yaani kule ukiingia na mali sasa hivi hapo hapo same time unachukua hela.
Mm.
Kuna watu special yani. Bwana leo umekuja na mali gani? Yaani hao watu special kununua vitu vya wizi, yani unajua zile.
Mm.
Oh, leo nimeingia na sekta hii hapa, si unajua zile. Basi yani unaingia ndani mzee, oh bwana hii hapa mimi natia kiasi fulani hii hivyo. Chap kiuni, yani dakika 10 nyingi unaingia umetia hela yako mfukoni, huo unageuka, nisha stock sasa na kazi zangu gramu 5 10.
Mm.
Mnielewe mzee baba, nikijipigilia ndani bi mkubwa hajui kama navuta, si unajua zile.
Mm.
Je, atatoki sasa hivi Muona bwana, kumbe vyombo mimi nagonga kama kawaida yani.
Anajua maana hatoki sasa hivi. Mm. Mm.
Nishanunua gramu zangu 10, 15, 20 huko, nimestock na banka yangu, basi mimi naagizia sigara tu muda mwingine nikamwambia bwana mama, sema sigara mimi nitakuwa navuta tu kama hizo sigara hizo hazina madhara yote, naambia basi kanunulie wewe mwenyewe, mtume mtoto hapa kalete pakti nzima tu, basi nitakuwa navuta mwenyewe mdogo mdogo. Kwa hiyo sasa sigara akaweka ipitisha, si anajua ni sigara tu ya dukani haina madhara sigara Basi na yenyewe lakini sitaki.
Mm. Haina madhara.
Fanya nenda uache na sigara yako utakuwa unavutia kule mwisho chooni kule. Basi poa, nikamwambia basi poa, mimi nitakuwa navutia sigara, sigara ndo nikawa napandishia. Kinyemela asubuhi baile sijaamka na nachukua pasi ile, pasi nachukua sahani ile ya udongo ile. Si unajua zile sahani ya udongo ile.
Mm. Mm.
Naiweka kwenye pasi, alafu nawasha pasi. Ile sahani inapata moto. Ikishapata moto ile sahani, ikishapata moto vizuri, moto moto fresh, naiweka pale mezani kwenye dressing table ile, natoa vyombo vyangu kwenye godoro pale, si unajua zile mzee baba.
Mm.
Na ukapi wangu pale nishaukunjua nini, naweka vitu sawa na seti mazingira pale, tap naweka puani, si unajua zile mzee baba.
Mm.
Yaani na sniff ta ta ta, nikisha sniff pale nikimaliza, mikausho mikali asubuhi tap, uwezi kunywa chai bila kuvuta, uwezi kula, ufanye chochote, uwezi kuoga.
Sniffle.
Ya oa wewe, madawa achana nayo. Ufanye lolote ile mpaka ile ndio umeamka asubuhi.
Mm. Mpaka upige kwanza mtorijo kwanza.
Hakuna kitakachofanyika mpaka upate mtolijo.
Mm.
Unanielewa mzee baba?
Mm.
Hakifanyiki kitu chochote pale mpaka upate mtolijo. Hata ukiwa unaenda kazini huwezi kufanya kazi mpaka upate mtolijo. Umeona? Basi sasa kanishafanya mazingira yangu mimi mapema tu. Muda mwingine bi mkubwa ile saa 1:30 au saa 2 tu ananiibukia pale, basi amka bwana ukajimwagie nini ile.
Mm.
Unajua zile usafi sana, naamka pale nafanya usafi nini. Kumbe mzee mimi nafanya usafi na good hope zote, unajua zile.
Yeah. Eh.
Mama anajua mwanangu sasa hivi ana recover nini fresh ya gongi. Kumbe yeye mimi mzee na stock yangu 5 10 mzee kipo ndani na bonjoa kidogo kidogo.
Mm. Kidogo kidogo eh.
Basi hela zikiisha sasa natoka mkao mwendo wangu ndio ule ule usiku. Si unajua zile mzee baba.
Mm.
Natoka usiku, leo na nikagonge nyumba gani hapa? Leo nachezesha nyumba ile. Nikiangalia mule mbona kuna wapangaji na yani na kuchezesha kwa na kusaminisha. Yule atakuwa anafanya kazi wapi yule? Naanza kufuatilia.
Mm.
Nikufuatilia nitajua unapofanya kazi, nitajua yani na kusoma jinsi ulivyo, na naanza kusoma mazingira yako na room unalokaa na chumba unachokaa ulichopanga. Si unajua zile.
Mm. Mm.
Basi siku yote nitakao kuja dirishani kwako kwanza naanza kuchezesha kwanza na pazia na spoku yangu ile. Si unajua mzee baba?
Mm.
Ile spoku nikiitia pale pap, hata kama kuna nyavu naitia ile spoku nimeichonga hivi. Nikitia ile afu nabinjua ile pazia hivi pap.
Unachungulia.
Afu nachungulia kidogo kwanza, nikishachungulia pale nachukua na tochi yangu. Oh, hiyo tochi nikipiga pap mwanga mmoja tu, oya hata sindano naiona kule.
Mm.
Sio poa mzee baba, kadogo dogo hiyo tochi nitokaga na South Africa kama za maaskari zile tochi zile.
Mm.
Ne, unaiwashia kwa juu, kuna kidude hapa juu unakibonyeza hivi. Oya sio poa mzee baba. Ile tochi yani ikipigwa pap, oya unaona hata sindano nikipiga mwindani yani pap. Sasa siku moja bwana ni jirani yetu alikuwa pale pale mtaani, sema yeye siwezi kuitaja ile nyumba kidogo. Ni nyumba ya mtaani pale. Siku hiyo sasa ile anapiga tochi, yule bingwa yule akawa ule mwanga umemstua.
Mm.
Afu alikuwa yuko macho.
Mm.
Akashangaa, mimi taa nimezima, huu mwanga umetokea wapi? Afu ghafla ule mwanga ukakata.
Mm. Umekakati.